Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, penzi la Paula pamoja na RAYVANY linaingia level nyingine tena. Of course, mara baada ya Paula kuweza kuthibitisha kwamba yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi na RAYVANY, mwanzoni ilikuwa haiko wazi. Yaani penzi ambalo lilikuwa linaendelea baina ya RAYVANY pamoja na Paula lilikuwa bado halijawekwa wazi na tulikuwa hatutambui kama wako kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi. Lakini finally siku ya leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo tuna uwezo wa kusimama na kusema kwamba hawa tayari wako kwenye ulimwengu wa mahusiano, na kwa sababu tayari limeshawekwa wazi pia na Paula mwenyewe, tuna uwezo wa kusimama na kuconfirm ya kwamba wako kwenye ulimwengu wa mahusiano. Miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi pia kuweza kuvitambua ni hili ambalo tumepata kuweza kulipokea kutoka kwa Paula mwenyewe, ambaye ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuweza kushare pamoja na sisi ya kwamba yeye yuko kwenye ulimwengu mzuri kabisa wa mahusiano pamoja na RAYVANY, na upendo ambao anao kwa RAYVANY ni upendo ambao hauwezi kuelezeka. Ameweza kushare na sisi watumie akaunti yake ya Insta story, ambapo ndipo ambapo ameweza kushare na sisi ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na RAYVANY. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kusoma dakika mbili tu ambazo zimepita, nimeipata hii ikanibidi niweze kushare pamoja na wewe. PAULA ameposti caption ambayo ilikuwa ni caption mahususi kabisa kwa ajili ya RAYVANY, na baadaye pia akawa amemtagi RAYVANY. Ameandika, "Cindy, I love you RAYVANY." Akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya mahaba ya kopa, akaweka emoji ya love, emoji fulani hivi ambayo inaonyesha mapenzi like yeah, I'm in love. Then pia akaweka emoji ya mtu ambaye anachekelea pia, na baadaye akawa amemtagi at RAYVANY. So unaweza kuona kwamba hiki ambacho kinaendelea baina yao ni moja kati ya kiashiria kizuri ya kwamba wapo kwenye ulimwengu mzuri wa mahusiano. Lakini pia nimeweza kupata airtime ya kuweza kuiona pia mara baada ya kuweza kuposti picha ndani ya dakika mbili. Baadaye pia akapiga picha nyingine pia ambayo inamuonyesha RAYVANY akiwa yuko kwenye suti fulani hivi black, na baadaye pia akawa ameisindikiza pia na ujumbe mwingine akasema, "Money like sand is my love." Akaweka pia emoji ya kucheka na baadaye pia akaweka tag ya RAYVANY kuonesha kwamba inabidi RAYVANY ujumbe uweze kumfikia. Nimepata time ya kuweza kutazama vizuri pia hizi picha zote mbili na kufuatilia pia baadhi ya caption ambazo PAULA amekuwa akiziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Zinaonesha kwamba PAULA ni miongoni mwa watu ambao wako kweli kabisa na upendo wa kweli na RAYVANY. Kwa mfano, miongoni mwa picha ambazo aliwahi kuziweka kwenye akaunti yake ni picha ambayo pia mwana HAS_BILLION utakuwa ulishawahi kupata ya time ya kuiona walipokuwa wameelekea Zanzibar. Wote walivaa nguo ambazo zinafanana, na ukienda kwenye akaunti ya PAULA mwenyewe utakuta ile picha ipo. Ni RAYVANY na PAULA. Then wamevalia nguo ambazo zinataka kwenda kwenye rangi ya blue fulani hivi, lakini hazikai kwenye blue. Zinarudi pia kwenye rangi ya purple na hazikai pia kwenye rangi ya purple. Lakini kwa chini walikuwa wamevalia viatu vyeupe na walikuwa wamevalia pia socks nyeupe, na wote kwa pamoja wakiwa na pozi za mahaba. Unaweza kuona pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba hao watu wako kwenye ulimwengu mzuri wa mahusiano baina yao, na ni baadhi ya watu ambao wanapendana, wanaonesha kwamba mahaba yao ni makubwa sana. Na kwenye ile post ambayo alikuwa ameiweka ilikuwa ni tarehe 24 Julai. Tarehe 24 Julai ilikuwa ni post ambayo ilikuwa tayari ina like zaidi ya 48,593. Unaweza kuona ni idadi kubwa sana watu ambao walijitokeza na kuweza kulike kile ambacho alikuwa amekifanya. 48,593. Lakini pia post nyingine ilikuwa na likes zipatazo 34,911. Posti hizi zote zinaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo PAULA anapendwa sana na watu, lakini pia ni kwa kiasi gani ambavyo pia inaonyesha yeye pamoja na RAYVANY wako kwenye ulimwengu wa mahusiano. Lakini pia kuna post ambayo alipost pia siku ile ile, the same day, tarehe 24 mwezi Julai 2021, Nayo pia inamuonesha akiwa anashuka kwenye ngazi hivi, halafu pembezoni kuna picha ambayo ni ya fire. Nadhani wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana hivi vyote watakuwa pia wanatambua. Na kwa upande wa RAYVANY pamoja na PAULA waliweza kuonesha pia kwamba wako kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ukaribu wao ni ukaribu wa hali ya juu. Kwa upande wa PAULA hakuweza kuruhusu mtu kuweza kuweka comment yoyote, yani alifunga sehemu ya comment, na mara baada ya kuweza kufunga sehemu ya comment, baadaye aliweza kuipokea likes zaidi ya 28,720. Toto kabisa alipokea likes zipatazo 28,728, na miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuweza kulike pia alikuwa ni RAYVANY. RAYVANY ni sehemu ya watu ambao walijitokeza na kulike kile ambacho alikuwa amekiposti PAULA. Na kadri muda ambavyo pia ulikuwa unazidi kwenda, alikuwa haishiwi picha. Kuna picha pia ambazo ameziposti tarehe 26, na unaweza kaona picha ambazo nilikuwa nakwambia ni za tarehe 24 na hizi picha zingine ni za tarehe 26. So tukijumlisha hizi siku utaona kwamba ni mnamo siku mbili tu, interval ya siku moja. Tarehe 24 ilipopita tarehe 25, tarehe 26 akawa amepost pia, na ikapata likes zipatazo 40,000, ambacho kinaashiria kwamba ni watu ambao wako kabisa kwenye ukaribu wa hali ya juu. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi kutambua kwamba ukaribu wa RAYVANY pamoja na huyu mrembo PAULA ni mkubwa na hauwezi kupuuziwa. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ni kwamba amekuwa pia akiendelea kuonesha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa akiendelea baina yake yeye pamoja na PAULA. Miongoni pia mwa vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi kuvitambua ni kwamba kumekuwa na ukaribu wa hali ya juu sana kati ya PAULA pamoja na RAYVANY, kiasi kwamba kwenye birthday party ya PAULA, RAYVANY alikuwa pale na mpaka PAULA aliweza kumpost. Na miongoni mwa post ambazo aliweza kuziposti ilikuwa ni post ya tarehe 16 mwezi Julai, ambapo kwa upande wa PAULA mwenyewe aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Cindy my love, akamtagi at RAYVANY. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba alikuwa anapenda uwepo wake. Lakini pia baadaye PAULA aliweza kuiposti picha nyingine tarehe 16 Julai na ilikuwa na likes zaidi ya 25,000 ambayo ilikuwa inaonyesha RAYVANY alipokuwa anawasha mishumaa ya keki ili iweze kuwaka vizuri. So ni moja kati ya ishara kwamba walikuwa wako vizuri sana. Lakini pia baadaye PAULA aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Bonnie and Cindy, love mine RAYVANY. So ni ishara ambayo inaonyesha kwamba wako kwenye ulimwengu wa mahusiano ambao ni mzuri, and you can see. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Lakini pia yapi ni maoni yako kwa RAYVANY? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia yapi ni maoni yako kwa PAULA? Niambie pia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.